Karibu mwanamichezo ndani ya Mpenja TV tuweze kulisukumiza gurudumu. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefu Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni ama majumbani, basi suluhisho lako ni Kefu Security. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa Tabora United Christina Mwagala atuweze kutuambia yale mambo mengi ambayo yanaendelea katika timu yao na mipango yao iko vipi. Ligi na inasogea sogea ikiwa tayari wameshacheza michezo 21, kwenye msimamo wako nafasi ya 14 na alama ni 21 kiupande wao. Mipango iko vipi? Christina Mwagala, mambo vipi?
Salama kwema.
Uko vizuri?
Umefunga?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera. Utuombee na sisi ambao hatufungi.
Asante. Kwaresma na hii, kwa nini ufungi?
Kwa lazima kusema ukweli, sababu napenda kula huwa kwenye kufunga nipataga sifuri kwa sababu napenda sana kula. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha toba cha Kwaresma huwa na sehemu ambayo ya kufanya matendo ya huruma. Lakini kwenye swala la kufunga hapo hata Mungu mwenyewe anajua kwamba hichi kiumbe kinakula sana, ndio maana kufunga hakiwezi. Tunakwambia hongera.
Asante, ni bora umezungumza ukweli kwa sababu kuna wengine anakwambia mimi nafunga nini, lakini uhalisia haipo.
Mimi kusema ukweli swala la kufunga mimi sababu napenda kula.
Jaribu mara moja moja Christina.
Mara ya mwisho nilifunga wakati niko form 2. Mara ya mwisho hiyo. Muda huo nakwambia, wakati ukibana kabinti kadogo dogo, acha sasa hivi. Sasa wakati huo DJ sasa hivi naelekea na kwenye kuzeeka huko jamani. Najua kabisa issue ya kufunga nishapataga hazina, huwa nasemaga Mwenyezi Mungu kila siku nisamee Baba kwenye kufunga, naomba unisamee, lakini kwenye kutimiza majukumu yangu ya matendo ya huruma na mambo mengine, huku Mungu Baba tutakuwa mstari mmoja.
Sawa, Tabora United uko nyuki wa Tabora anasemaje? Mbona wanasema kama vile ule mzinga unatoboka toboka sana?
Kwanza tunashukuru Mungu, tuna afya njema, tuko vizuri. Na nimerudi Dar es Salaam kwanza, tuko mapumziko. Kwa hiyo nimerudi kidogo kwa siku kama 10, 15 hivi, tutakuwa wote hapa Dar es Salaam tupambane na joto.
Na joto lipo.
Joto nimelikuta haswa. Tabora kuna joto lakini sio kivile kama ambavyo joto la huku lipo. Lakini kule kuna hali fulani ya kuna muda wa joto, kuna muda wa kabaridi kidogo, kwa hiyo unakuwa uko comfortable. Sasa huku kila saa tupo hivi. Enga chifu ina kazi. Yaani enga chifu inaloa, tunaanika, tunaweka nyingine, yani hivi. Kwa hiyo kiujumla tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwenye kambi yetu, na kwa sasa sisi hatuna mapumziko kwenye hii ligi ambayo tunaendelea, na wakati huu ambao kuna break kwa sababu mechi ya mwisho tunakwenda mechi ambayo tutacheza tena baada ya kucheza dhidi ya KMC Chamanzi, mechi inayokuja ya ligi itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 4 dhidi ya JKT Tanzania. Hapo tushakula Pasaka, ili si utakuwa tayari. Lakini pia mechi nyingine mwezi huu wa 4 tutakuwa na mechi mwanzoni ya kombe la michuano ya Azam Sports Federation dhidi ya Singida Fountain Gate ambao tutawafuata Mwanza. Na ile ukiangalia kwenye ratiba pale ya TFF ni kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 5. Kwa hiyo ndio ratiba yetu ilivyo. Lakini kwa sasa hivi mara baada ya mechi ya juzi wachezaji wamerejea Tabora na hatutakuwa na mapumziko. Mapumziko tulitoa siku ya jana tu ambao wachezaji walifika. Lakini kuanzia leo tunaendelea na programu zetu za mazoezi kwa sababu hatuko vizuri sana kwenye msimamo, lakini pia mechi zimebaki chache. Tumeshacheza mechi 21, tubakiza mechi 9, na mechi hizo 9 zote ni ngumu. Mechi hizo 9 tunakutana na JKT Tanzania, tunakutana na Kagera, tunakutana na Geita, tunakutana na Mtibwa, tunakutana na Yanga, tunarudi tunakutana na Mashujaa, tunakutana na Ihefu, tunakutana na Simba, tunamaliza na Namungo. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ambazo zipo zimesalia ni mechi ngumu.
Mechi ngumu kweli.
Katika hizo mechi 9 tuna mechi 5 za kucheza Ali Hassan Mwinyi, tuna mechi 4 za kutoka. Sasa kwa maana hiyo, na leo ni tarehe 13. Kwa hiyo tarehe 13 na tarehe 14 ni pafupi sana katika mpira. Lakini kuhesabu kwa tarehe za mshahara ni mbali.
Yaani tarehe za mshahara tarehe 13 mpaka tarehe 14 ni mbali sana tarehe za mshahara.
Parefu.
Lakini tarehe za maandalizi ya mechi za kwenda kutafuta ni tarehe ndogo sana. Unaweza kujikuta inafika tarehe 14 mnakwenda kwenye mechi unaanza si juzi tu hapa tulikuwa kwenye mapumziko. Si juzi tulikuwa mwezi wa 3. Kwa hiyo kwa sababu tunafahamu hicho na wachezaji pia walikubali, waliridhia kusema kwamba ni kweli tupate mapumziko ya siku moja, hebu twende tukajiandae, tukajitathmini tena kwenye haya mapumziko ya wiki mbili, ili tutakaporejea sasa turudi na nguvu nzuri ambayo itakwenda kutupa matokeo.
Lakini kwa kutizama msimamo kama ambavyo nilizungumza pale awali, lakini pia umekiri unasema kwamba hamko pazuri sana. Kwa maana tukiona michezo 21, Christina, mmeshinda michezo tu 4, mkitoa sare michezo 9 na kupoteza michezo 8, alama ni 21. Hii inawapa ishara gani ya kuamka sasa na kuanza kupambana?
Cha kwanza inatupa changamoto ya kuanza kujituma zaidi. Lakini pia cha pili kinatuamsha viongozi kwamba tuna kitu kingine cha ziada tunatakiwa tukifanye kwa muda huu ambao tubakiza michezo 9. Watu wa Tabora wanataka kuiona Tabora United inaendelea kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Yaani kila mtu, kila mwanamboka Manyema anataka kuiona Tabora United, nyuki wa Tabora, bado tupo kwenye ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo na tunachofurahi zaidi, unajua kuna kitu kibaya timu inafanya vibaya afu watu wanakuangalia tu. Sawa eh? Yaani unahisi vile uko peke yako. Ila sasa Tabora timu inafungwa, huo mziki wake mnaokutana nao sio wa kitoto. Ile inatoa hari, inaamsha. Sawa eh? Yaani inaamsha kuona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kukifanya cha kuiwezesha timu yetu iweze kubaki kwenye ligi, lakini kwenye nafasi nzuri. Lakini bado haitupi hofu sana, kwa sababu ukiangalia msimamo, tukiacha KMC na pointi 28, Coast na pointi 27, Tanzania Prisons ana pointi 27. The rest waliobakia, yani hiyo tunazungumza nafasi ya 4, ya 5 mpaka ya 6. Lakini kuanzia nafasi ya 7 ni pointi 24, 23, 23, 21, 21, 21, 21 mpaka kina Tabora 21. Kwa hiyo na kila mtu amecheza mechi 20, mwingine kacheza mechi 21. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi hakuna anayejua mimi nitakuwa safe au mimi nitakuwa naumwa. Hamna. Kila mmoja anapambana kwa nafasi yake. Ndio maana nimekutajia mechi tulizokuwepo nazo ni ngumu, kwa sababu ukimwangalia Geita, nitafuteni, nitafuteni, niombeni, niombeni. Ukimwangalia Kagera, niagieni, niombeni, niombeni. Ukienda kwa Mtibwa, niagieni, niagieni, niagieni. Ukija kwa kina Mashujaa hapa wenzangu na mimi wale ndio yale yale, JKT Tanzania hali kadhalika na watu wengine. Sasa hao hao sisi tuna mechi nao, tunakutana nao. Lakini faraja moja inatupa ni kwamba Tabora United tuko imara. Yaani kama wachezaji hawakimbilii kusema kwamba twende tukapumzike, wanasema hapana, tupumzikie huku huku kambini. Tusiende sijui twende tukasafiri, si tukasalimie ndugu, si tukafanya nini. Watoto wa Tabora wamesema hapana.
Ni wachezaji wenyewe ndio wamesema kwamba wanataka kuendelea kukaa kambini.
Wamesema hapana. Sisi bado tunataka tubaki hapa. Sawa eh? Yaani unapokutana na wachezaji wa taipu hiyo unasema asante Mungu. Wengine hapo, oh, tunaenda wiki mbili zote, tunawacha tukapumzike, tuna familia, si tuna nini. Wamesema sisi viongozi hapana, wacheni tubaki hapa. Maana mwingine anasema sasa nyinyi kwa nini uongozi msitoe mapumziko? Kikao cha wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, mpaka mimi napanda gari natoka Tabora na kuja Dar es Salaam kuja kupumzika, kusalimia familia kidogo na kufanya mambo mengine ya klabu, ni kwamba tumesema wachezaji wote tunabaki kambini, tutimize majukumu kwa ajili ya kwenda kutafuta pointi zetu, kwa sababu tarehe 14 tunacheza na JKT Tanzania. Tukitoka hapo tunamkaribisha Kagera, tunamkaribisha Geita. Tuna mechi tatu nyumbani.
Kwa hiyo watoto wamesema tunakaa tunasubiri pointi 9 zetu ambazo tunaziandaa kwa sasa. Ndio maana nimekwambia kwamba Tabora hatuna shida, hatuna wasiwasi. Na hata mtu asiulize mbona hivi, hatuna wasiwasi.
Ili siulize mbona Tabora hivi tena nafasi ya 14.
Hapana. Hiyo nafasi ya 14 ni pointi tu. Sawa eh? Sababu unaweza kuangalia pale kwenye 21 wako wangapi? Wenye 23, wenye 23 pale 24 wako wangapi? Si unanielewa eh? Kwa hiyo ile ramani tunajua kabisa pale tukishinda michezo yetu miwili, mitatu, kwanza tukishinda michezo yetu mitatu ile ya nyumbani, tukimpiga JKT, tukimpiga Kagera, tukimpiga Geita, mimi nitakuwa kazi yangu ni kula asali, Paka asali na mkate nakula. Paka nakula, nakwambia karanga sasa hivi zipo za maana. Kwa hiyo unakula zako karanga sana.
Karanga zipo kwa sana eh?
Kwa hiyo hapa unatengeneza peanut butter yako, asali na maziwa, mkate, unakula, maisha mazuri. So kwanza nimekuwa bonge kidogo.
Umeongezeka.
Nimeongezeka.
Mashallah.
Yaani lakini sasa huu bonge huu sitaki niendelee kuwa hivi. Sasa nataka nipunguze kula. Sinapenda kula. Nipunguze kula, niende gym, nirudishe kwanza kamwili kae uwe mdogo mdogo. Maana unajua mtu unanenepa afu mpo nafasi ya 14.
Una raha gani Christina? Kwanza kajiuliza hivyo.
Shida ni kwamba nakula sana. Yaani nakula sana. Kwa hiyo tunasema kwamba bado hatuna pressure. Tuna pointi 9 ziko pale Ali Hassan Mwinyi tunazisubiria. Tunasubiri muda ufike tuingie kazini.
Lakini yote hayo ili aweze kuwezekana, muweze kufikia malengo na msalie hapa ligi kuu ya NBC, lazima muache kazi, mfanye kazi, kwa sababu tukitizama na wengi tukizungumza nao wanasema kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu. Na uzuri ni kwamba umeanza kutaja hapo timu ukiangalia zinafungana alama. Kwa maana hiyo kila mmoja hajijui kwamba hata ligi inapofika mwishoni atakuwa yuko wapi. Mipango yenu sasa Christina Mwagala ikoje kama viongozi, lakini kwa kuzungumza na wachezaji, lile benchi la ufundi pia?
Mpango wetu wa kwanza ndo kama ambavyo nimesema. Tumekubaliana wote hatuendi mapumziko. Sawa eh? Lakini mpango wa pili ni kuangalia pointi 9 zinabakije Tabora. Pointi 3 za JKT Tanzania, pointi 3 za Kagera, pointi 3 za Geita. Lazima zibaki pale Ali Hassan Mwinyi. Na siwatishi, ila lazima zibaki pale.
Unasema kwamba lazima, bila shaka kuna kitu ambacho umekitizama. Sasa hivi kuna mwingine anakuambia bwana, sisi mwanzoni timu yetu ilikuwa haifanyi vizuri kwa sababu wachezaji walikuwa hawana ushirikiano. Au wengine wanakuambia kwamba benchi la ufundi walikuwa wana changamoto labda na wachezaji. Kiupande wenu ninyi, nini ambacho kinazuia? Christina, nikitizama wachezaji wa Tabora United, yani Tabora ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili vizuri, zinasifika sana eh.
Kitu kimoja kwenye mpira kuna matokeo haya, kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoka sare. Ujue ni sawa sawa umelima shamba ukahudumia mbolea, maji, kila kitu. Yaani hizi pembejeo za kilimo wewe kila aina ukaitumia. Lakini mwisho wa siku ukavuna debe moja kwenye eka 5. Sio kwamba haujahudumia, ila umehudumia, isipokuwa labda ilikataa tu yani. Sawa eh? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye mpira. Ndivyo ilivyo kwenye mpira. Tabora nikikwambia hatuna changamoto ya fedha, hatuna. Hii leo na hii sentence mimi nitaendelea kuizungumza kila itwayo leo.
Wachezaji wanalipwa kwa wakati, hawadai.
Wachezaji wanalipwa kwa wakati. Wachezaji hawadai. Si unanielewa eh? Lakini pia kingine, wachezaji wa Tabora wanaishi maisha mazuri sana. Lakini ukumbuke Tabora United ndio timu ambayo imepanda ligi kuu msimu huu. Ina msimu mmoja. Hivi ujue timu ambayo ndio imepanda alafu ikafanya maintaining ya maana, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kila mchezaji pale kwenye timu sina wachezaji wa kigeni 12. Katika wachezaji 12 ni mchezaji mmoja tu ambaye amecheza ligi ya Tanzania, Papi Shishimbi. Ndio ligi ya Tanzania. Lakini the rest kina Bikoko, kina Mbombo, kina Banza, kina Okutu, wote wale. Hatuna mchezaji hata mmoja ambaye amewahi kushiriki ligi kuu ya Tanzania. Lakini leo Okutu ana magoli 6.
Sawa? Okutu ana magoli 6 ndani ya Tabora United. Sawa? Sasa lazima kila mmoja tuende, unaweza ukaona kwamba ule pia yani wachezaji wengi ni wageni na ligi ya Tanzania ndio kitu ambacho kinaweza katufikisha hapa. Lakini bado tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu pamoja na kwamba kuna wengine ndio mara ya kwanza wanacheza ligi kuu, wana kile kiwango bora, kile kiwango kikubwa ambacho kila mtu anatamani. Tuna mchezaji mmoja anaitwa Emotana, Nigeria. Mimi mpaka sasa nimeshaipigiwa simu 5 na timu ambazo zinaulizia mkataba wa Emotana,
Kwamba unakwisha lini wanamhitaji.
kwamba huyo Emotana mkataba wake Tabora hapo kwenu madam ukoje? Nikamwambia kwa hiyo sisi hatuwezi kumiliki mchezaji mzuri kama Emotana. Nadhani unamjua mchezaji fulani hivi ana rasta.
Hizi timu za hapa.
Sawa eh? Anapiga pale katikati, Azam walibro mapigo. Sawa eh? Singida walichemka. Coastal Union walizimia kabisa uwanjani. Si unanielewa?
Walizima kabisa wagosi wakae.
Na yule ana bahati kwa sababu Emotana kwenye michezo kuna timu mbili hawajakutana na ule mziki. Simba hajakutana na mziki wa Emotana, Yanga hakukutana na mziki wa Emotana. Aliyekutana na mziki wa Emotana alikuwa ni Azam. Alafu wanafuatia wengine Singida, wakakutana nao wengine ni nani? Singida na Namungo pia. Yes, na Namungo. Namungo pia walikutana na ule mziki wa Emotana. Ushanielewa eh? Kwa hiyo timu ambazo zimekutana na yule mchezaji zinajua historia ya yule mchezaji.
Kawachemsha kweli kweli.
Ndio maana nimekuambia kwamba Emotana mpaka sasa ameshacheza mechi 4. Kacheza mechi na Azam, kacheza mechi na Namungo, kacheza mechi na Singida, akacheza mechi na yes, na Dodoma kacheza.
Na KMC hajacheza?
Na KMC pia kacheza.
Kwa tano.
Yes, kacheza mechi around mechi 5. Kadiri anavyocheza ndivyo ambavyo pia anazidi kuzoea. Sasa yule Emotana yule tuwe naye msimu unaokuja. Tabora lazima twende tukatoboe sehemu kubwa sana ambayo hakuna mtu aliwahi kufikiria. Ushanielewa eh? Tukiachana na huyo, sawa eh? Banza Kalumba. Kila mmoja anajua. Kuna mchezaji anaitwa Eric Okutu. Kila mmoja anajua. Alafu tuna kapteni Saidi Mbati. Kila mmoja anajua. Nina wachezaji wazuri kwenye kikosi chetu. Tuna timu nzuri, lakini hatujapata matokeo ambayo ni rafiki sana. Ila tunachukulia kwamba ni sehemu ya nini? Ya matokeo ya mchezo. Sio kwamba hatuna. Ndio maana nimejaribu kukupa reference za wachezaji wetu kwanza ili usio ukasema ah. Sawa eh? Kwa hiyo mtu asiulize mbona hivi, mbona hivi, hapana.
Kwa mantiki hiyo Christina, kwa hayo yote ambayo umeyazungumza ni kwamba kinachofanya Tabora United kuto kupata matokeo mazuri kama yale ambayo mnayataka ama wengi wanayotarajia kutokana na kikosi chenu ni ugeni wa baadhi ya wachezaji kwenye ligi kuu hii ya Tanzania bara hapa NBC.
Yes, yani naweza nikasema hivyo kwa sababu hao wote ukiangalia wengi ambao nimewataja, tukiacha Mbati ambaye amepanda na timu. Wengine pia waliokuwepo bado tuna ile kwamba combination ya kusema kwamba tuna combine hiki, tunatengeneza hiki, tunatengeneza hiki, tunatengeneza kile. Lakini pamoja na hayo bado still vijana wetu wameendelea kupambana kuhakikisha kabisa kwamba timu yetu inakwenda kupata matokeo mazuri. Na mimi nawahakikishia. Na ndio maana wamesema hatutaki kwenda mapumziko. Wafikiria wachezaji wa timu gani wanakuambia kwamba hatutaki waende mapumziko. Kila mmoja hapo angetamani kufanya nini? Kwenda kusalimia, kwenda kufanya, lakini mtu anafikiria nikienda siku 3 siku 4, hebu kwa nini tusikae hapa kwanza sisi tukacheza vizuri, tukafanya maandalizi ili zile pointi 9 za mwezi wa 4 tuzichukue, ili tutoe katika ile pressure ya kwenye mitandao ya watu kutusema, kuzungumza, wachezaji wanadai sijui hawajalipwa, Tabora haina hela, sijui nini. Tabora ina hela, na ndio maana mpaka leo hii unaiona imesurvive. Tabora ingekuwa haina hela, nafikiri kama mchezaji pale angechukua cha kwake angeenda nyumbani.
Sawa eh? Yaani Tabora ingekuwa haina hela, kila mtu angechukua mzigo wake angeondoka, angeenda kwao. Lakini tunasajili mchezaji kutoka Nigeria, tunasajili mchezaji kutoka Ghana, tunasajili mchezaji kutoka Congo, tunasajili mchezaji kutoka Zambia, tunawaleta hapa. Bado tuambie Tabora hatuna hela?
Lakini mikopo si inakuwaga ipo kawaida tu. Basi tunaona huwa kwamba mtu barua imetumwa sijui timu fulani inadaiwa, nyingine mpaka inafikia hatua wanafungiwa kusajili kwa sababu ya madeni.
Mikopo ya nini? Si hatudaiwi, hatuna deni ambalo litapelekea si Tabora tufungiwe. Hatuna. Na ndio maana nimekwambia ondoa yale mawazo, na mimi nitumie nafasi hii kuambia kwamba tutoe yale mawazo ya kusema kwamba Tabora haina hela. Tabora inapitia kipindi kigumu. Tabora ilikuwa inapitia kipindi kigumu isike kwa bonge hivi.
Kwa Tabora hamna shida ndogo ndogo yani.
Yaani shida ndogo ndogo, si mishahara, si wachezaji kusafiri, wachezaji si bonus, wachezaji si kufanya nini, hatuna. Hizo.
Oh, na bonus kama kawaida zipo.
Yaani timu imeshinda, hatuna mchezaji ambaye anadai bonus. Bonus ya Coastal Union ishatoka. Timu inasafiri inakwenda Dodoma, tushalipa bonus ya Coast. Sawa eh? Tumeshalipa nini? Bonus ya Coast. Kwa hiyo ndugu zangu nasema hivi, narudia tena. Maana ndo kila mmoja hii sentensi huwa anazungumza. Tabora hatuna changamoto ya fedha. Siku Tabora tukiwa na changamoto ya fedha tutaandika barua. Tutatoka kabisa, tutatangaza, maana tuna changamoto ya fedha, tuchangieni. Tutasema. Lakini kwa sasa hivi Tabora changamoto ya fedha hatuna. Tuna hela nzuri ya kuwahudumia wachezaji wetu mpaka msimu huu unakwenda kumalizika. Tuna hela nzuri ya kulipa wachezaji wetu mishahara mpaka msimu unakwenda kuisha. Tuna hela nzuri ya kulipa wachezaji wetu sijui changamoto ndogo ndogo mpaka msimu unakwenda kumalizika. Tabora tuna bajeti nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba wachezaji hawapati shida. Mimi siku moja Mpenja nitawaalika mje kwenye kambi ya Tabora United.
Tashukuru sana, tutaona mengi hapo na kujifunza pia.
Sawa eh? Yaani kabla huu msimu haujaisha huu nitawaalika kuja kwenye kambi ya Tabora United. Sasa ndo mtuambie kwamba hii kambi ya Tabora United na wachezaji hawa Tabora United ndo hao kweli ambao tunaambiwa eti hawana hela, ndo hawa? Sawa eh?
Sawa. Alafu Christina, wakati tunazungumza nikawa nakumbuka unazungumza unasema wachezaji wako ambao umewataja. Akasema bado Simba hawajakutana na mziki wao. Lakini nakumbuka Simba walikutana nao na aliwapiga nyingi.
Hapana, Banza hakuwepo, Emotana hakuwepo.
Christina hakuwepo pale. Hadi mlivyofungwa 4 pale na Simba hakuwepo.
Hawakuwepo. Yaani hizi mashine hazikuwepo. Ila zitakuwepo tukirudiana nao. Tukirudiana nao hawa watawakuta.
Kwa walivyokuja pale Simba waliwapigeni zile 4 kwa sababu hayo makali hayakuwepo, alikuwa pembeni kwanza.
Yaani wale walituoteaga tu. Na mimi unajua mpaka leo najiuliza kama hivi wale walitufungaje zile goli?
Simba.
Walitufungaje? Yeye najiuliza maswali, walitufungaje? Yaani waliwezawezaje? Lakini
Kitizama kikosi cha Simba unakionaje Christina, mpaka unajiuliza kwamba waliwezaje wezaje? Lakini pia tunaona Fred Michael aliandika goli lake pale la kwanza katika ligi kuu ya NBC akiwa na uzi wa Simba.
Simba hawana timu mbovu. Kuna timu nzuri tu. Tena wana timu nzuri, timu yenye ushindani. Lakini wachezaji wa Simba wana compare na usiku, yani wachezaji wa Simba wana compare na wachezaji wetu.
Hadhi ziko sawa.
Yani tofauti tu ni zile jezi. Jezi kama hii, wale wana jezi nyekundu, lakini competitive ya wachezaji wa Tabora na wa Simba the same.
Wa Yanga je?
Hata wachezaji wa Yanga yani sisi tunawafikia.
Nani sasa yuko juu hapo? Yanga kidogo amewazidi au?
Hapana. Hakuna waliotuzidi, hamna. Hakuna. Labda wametuzidi kwenye jezi, rangi zile. Sawa eh? Yaani zile rangi labda tunaweza tukasema tunazidiwa labda rangi. Lakini sasa zile rangi wale ndio chaguo lao na si chaguo letu ni hizi. Sawa, hii. Sawa eh? Tuna hii, tuna hii, tuna hii. Labda wametuzidi hapo. Wale si kuna kijani na njano, wengine wana nyekundu na nyeupe, wale wametuzidi pale. Lakini kwa maana ya kwamba eti ubora wa wachezaji viwango vyao vya kwetu vinafanana.
Viwango vya wachezaji wa Simba, Yanga na Tabora United vinalingana.
Vinafanana. Vinafanana. Yaani hatuna mchezaji wa kinyonge sisi. Na mtu asiulize kwamba eti kama mnafanana Mbona mpo nafasi ya ngapi? Hata wale pia wapo nafasi hizo hizo.
Kwa sababu wakati unazungumza Yanga wako kileleni kule, lakini Simba wako nafasi ya 3, wewe uko nafasi ya 14.
Wanaongoza ni sawa. Ni sawa, kwani ile si namba tu? Pointi 40, wana pointi 40 na something. Na sisi tuna pointi 20 na something. Si ndio? Na wengine nao wana 30 na something kama sijakosea. Si ndio?
Simba shafika 42 tena.
Wana pointi 42. Ni sawa, zile ni za kwao na sisi hizi ni za kwetu. Lakini kwa viwango, ubora wa wachezaji wa Tabora United, wachezaji wa Simba na Yanga wanalingana.
Sawa, Christina, tulikuwa tukizungumza unaniambia kuhusiana na malengo ya timu yenu Tabora United yakoje. Ulizungumza ukasema unataka zile nafasi 4 za juu ili mkashiriki kimataifa.
Bado nafasi tunayo.
Bado nafasi mnayo. Lakini kwa namna ambavyo unatizama mwenendo wenu sasa.
Usiogope mtu mwenye nafasi 20 mwenye pointi 28. Usiogope mtu mwenye pointi 27. Usiogope na mwenye 27 tena. Kwa sababu baada ya 27 inafuata ni 23. Ikitoka 23 inaingia 21. 21 tunakuja kwa babu yangu Mtibwa pale, maana yule ni babu yangu. Babu yangu Mtibwa pale na yeye babu yangu mzee Kifaru pale ana sio 19 sio 18 kama sijui anaishi.
Jamani, ukutana na Tobias Kifaru.
I think kama 19, sijaangalia, sijakariri vizuri.
Sasa tukaangalia pia kwa nini?
Tukiacha. Hebu angalia, tukiacha, yani tukiacha na Mtibwa na ngapi?
Tumwangalia Mtibwa na
Lete simu, mimi na sio uongo. Angalia.
Wow.
Msimamo ndio huu hapa. Yanga ana 46. Azam ana 44.
Hii lini? Ngoja ngoja. Mbona kama huwa siku nyingi huko?
Hapana, huu mkeka ni masaa 17, ni baada ya mechi ya jana. Ni baada ya mechi ya jana. Si masaa 17 iliyopita Jeni.
Hebu ngoja ngoja. Au sijaona vizuri mimi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ndio maana nimekuambia hivi, mama ishika kwa kutulia.
Ngoja kwanza, Simba kacheza michezo mingapi Simba?
Haya, huu msimamo, subiri kwanza.
Simba michezo mingapi kacheza?
Huu msimamo umepostiwa kwenye page official.
Mimi huwa nakaga nyingi, ngoja tuangalie tena.
Masaa, nisikilize.
Hiyo si nini?
Hii 17.
Hiyo ilikuwa ni 17, ndio maana nikakwambia.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye hapa sasa au wapi?
Twende kwenye nanili yenyewe hii hapa. Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Ya mwisho kabisa ni hii hapa.
Hii hapa.
Hiyo ndo sawa sasa.
Hii ndo sawa. Lakini sasa ndo vile vile Yanga 49.
Yanga na 49, Simba na 42. Mimi niko sawa unajua.
Huyu Simba na 40, huyu Simba na 44.
Ana 42, Simba si ya 3 hii.
Simba na 42.
44 Azam.
Azam 4. Okay, anakuja KMC ana 28. Anakuja Coast ana 27. Tanzania Prisons ana 27. Anayefuatia Namungo ana pointi 23. Anakuja Dodoma ana pointi 23. Anakuja Kagera ana pointi 23. Anakuja Ihefu pointi 23. Anakuja Mashujaa pointi 21. Singida 21. Geita 21. Tabora 21. JKT Tanzania 19, Mtibwa 15. Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye huu msimamo hakuna bado mwenye guarantee. Sawa, kwenye huu msimamo huu 21 zipo nyingi na 23, ndio maana nikwambia mwenye pointi 28 yuko mmoja na yeye kacheza mechi 21.
21 ziko nyingi.
Anayefuatia ni 27, 27. Baada ya hapo ni 23, 23, 23, 21, 21, 21, ndio unakuja kwa babu yangu hapa Mtibwa 15. Si unanielewa? Kwa maana hiyo kwenye huu msimamo bado haututishi sisi Tabora. Yaani bado haututishi. Sawa eh? Kwa uimara wa wachezaji wetu, kwa uimara wa benchi letu la ufundi, kwa uimara wa management ya Tabora United, hizi pointi hazitutishi.
Sawa, hizo pointi haziwatishi kwa maana nafasi 4 za juu mkashiriki michuano ya kimataifa. Tunaona sasa hivi draw ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika imechezeshwa jana Cairo kule Misri. Na wewe ulishuhudia kwenye ukurasa wako wa Instagram, uliposti pale, lakini kubwa zaidi ulionekana kama umefurahishwa sana Yanga Sports Club kupangwa na Mamelodi Sundowns, lakini kwa upande wa Simba amepangwa na Al Ahly. Kwanza, kwa nini umefurahi sana kumuona Yanga kupangwa na Mamelodi Sundowns?
Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi sana. Sawa eh?
Unaisha posti mwenyewe Christina.
Niliposti. Sawa eh? Yaani kwa sababu nilikuwa nawaza kuna mtu atazimia tena kama alivyozimia mara ya kwanza. Kwa sababu yule alizimia kwa furaha ya kumchapa.
Chapa mtu 4-0.
Kwa hiyo na this time pia naamini pia atazimia tena.
Kwa matokeo yoyote ambayo yatakayokuwa.
Kumfunga Mamelodi Sundowns.
This time pia atazimia tena. Kwa hiyo cha kwanza ninawapongeza Simba na Yanga kwa kupangwa kwenye na hizi timu, kwa sababu kila mmoja huwa anaamini kwamba Mamelodi ni bora, na of course hicho kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukipinga, lakini pia hata Yanga nao pia ni bora, sawa eh? Ukija Al Ahly ni bora, hata Simba pia ni bora, sawa eh? Kwa hiyo timu bora kwa bora zinakwenda kukutana, yani sawa sawa sumaku na sumaku zinapokwenda kukutana, unategemea nini kinatokea? Au cheche kwa cheche ikikutana nini kinatokea? Moto unaweza ukalipuka, sio? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafurahia kwamba ni burudani gani ambayo watu wataenda
Sio kama wengine walivyotafsiri vibaya kwamba wanasema kwamba mapema sana wameaga mashindano.
Unajua shida ni kwamba hizi timu mbili hizi sijui waga zinatakaga nini. Yaani hata uwaga uzielewi, yani huwa zinatakaga nini.
Simba na Yanga.
Yaani mtu wewe mwenyewe umejiandikia zako hapo, hata wajui Mungu Baba umelenga nini, wao wameondoka. Sawa?
Ngoja hapa napitia niangalie ulichokuwa umekiandika.
Yaani watu wakwambia wameondoka. Kusema ukweli ni kitu ambacho huwa kinafurahisha, lakini mimi huwa naamini kwamba mpaka wanakwenda kufikia hatua ya robo fainali, na ukiangalia kwenye makundi ambayo walikuwa wanacheza kwenye makundi ambayo watu walikuwa wanaamini kwamba huenda wasitoboe mpaka robo fainali, lakini mwisho wa siku tunashuhudia mtu anapigwa goli 4 hapa. Sawa eh? Kitu ambacho watu walikuwa wanasema kwamba huyu akifika hawezi kutoboa, lakini ilikuja wale nani wale Galaxy, sio? Wakapigwa, yes, wakapigwa goli 4.
Jwaneng Galaxy.
Simba akacheza na timu gani pale ikapiga?
Belouizdad ndo alipigwa 4. Jwaneng Galaxy wamepigwa 6.
Wamepigwa 6, si ndio eh? Ehe. Simba alimfunga mtu goli 4, si ndio eh? Yanga akampiga mtu goli 6.
Yanga kampiga mtu goli 4, Simba kampiga mtu goli 6.
Simba akampiga mtu goli 6. Yanga akampiga mtu goli 4. Unaweza ukaona sasa namna gani, na hao wote ni zile timu ambazo zinasifika kwamba kule kwao ni bora, lakini wamekuja Benjamin Mkapa, mtu akala 6, mwingine akala 4, si ndio? Kwa hiyo ninaamini ile robo, ile draw iliyochezeshwa jana, kuna mtu hapa atakuja kula hamsa na mwingine atakula hamsa.
Yupi sasa? Na umesema Masanda wana mjuane.
Yote kwa yote tunachokiangalia, yote kwa yote tunachokiangalia ni kuiombea heri Yanga iweze kufika nusu final, lakini pia Simba iweze kufika nusu final, kwa sababu wanachokwenda kukifanya ni kuitangaza ligi yetu ya Tanzania, ni kuitangaza nchi yetu. Achana utani na utani wa kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku tunapokwenda kwenye uhalisia ni kwamba Simba akifanya vizuri kwenye hii michuano akafika nusu fainali mpaka akachukua kombe akaleta hapa kwetu wa Tanzania, pia ni jambo jema. Yanga akifika nusu fainali akaenda mpaka fainali akachukua kombe akaja nalo Tanzania, hii na yenyewe pia tunasema kabisa kwamba ni nini? Ni fahari kwa Watanzania wote, sawa eh? Kwa hiyo tukiacha utani mwingine, obvious Simba yuko vizuri kwenye hii michuano, ana experience kubwa sana, huwezi kumbabaisha na kitu chochote. Kadhalika pia Yanga ni mbobezi kwenye hii michuano, huwezi kumbabaisha na kitu chochote. Kwa hiyo kikubwa ambacho nasema, nawatakia kila laheri na ninaamini watatoboa na
Christina, mbona kama hiyo unaitwa kinafiki sana kwa sababu uliuliza pale Masanda wana tujuane, afu kama haifiki vile.
Yani ule ni yani unajua kwamba utani, yani ule utani wa mitandaoni achana nao. Twende kwenye ile reality. Kuna utani wa mitandaoni, kuchangamsha, wachangamsha watu sikize leo people wanafanya nini na mge anafanya, lakini tukija kwenye ule uhalisia, Simba na Yanga wana nafasi kubwa ya kufika.
Sawa, lakini niambie kuhusiana na comments ambazo unakuwa unakutana nazo katika mitandao ya kijamii unapokuwa unaposti vitu kama vile. Wewe unajua kabisa hapa mimi natania kufurahisha genge, maisha yaende kwenye michezo, lakini kuna watu ambao wanakuja kucomment pale na wengine ukisoma unaona kabisa yani mtu hii imetoka moyoni kabisa.
Anamaanisha yani ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Mpira una watu wengi sana. Mpira wa miguu ni mchezo ambao una wafuasi wengi sana kuliko mchezo wowote duniani. Sawa eh? Yaani kuliko mchezo wote duniani mpira wa miguu kwangu mimi, kwa maoni yangu ninavyoona, Ni mchezo ambao una wafuasi wengi sana na una kila kitu. Utani upo. Kuna mwingine unaweza ukawa unatania yeye akachukua serious. Lakini sasa hiyo mimi sio kazi yangu kumwambia mtu kwamba hapa nilikuwa natania. Sio kazi yangu kumwambia kwamba hapa nilikuwa namaanisha. Mimi na posti nichangamshe genge, watu waongee kama vile ambavyo watu jana wameongea. Yaani mimi nilikuwa nasoma comment nacheka tu. Sasa kama nacheka tu. Yaani mwingine wewe tunakujua, wewe tunakujua. Kuna mwingine anakuambia kabisa usitutanie, si tunakujua kabisa wewe. Mwingine wewe, kwa hiyo kumbe ndio umeamua kujitangaza. Sasa mimi sijawahi kuwa na mapenzi ya timu yoyote. Yes, sijawahi kuwa upande wowote.
Mambo ya Kariakoo haya.
Yaani sijawahi kuwa katika upande, yani sipo huku wala sipo kule. Yoyote nikijisikia, leo nikijisikia kumtania huyu nitamtania huyu. Leo nikijisikia kumtania huyu nitamtania huyu. Tafsiri yangu ni kwamba unatengeneza ule utani wa kimichezo. Sawa, yani ule utani kwa sababu mpira wa miguu sio uadui. Kuna kiongozi mmoja alishawahi kuvaa mpaka jezi ya timu pinzani na kuja kucheza hapa. Si ndiye? Lakini akatoa akasema kwamba kuvaa jezi sio shida. Sawa. Kwa hiyo hivi kwenye mpira wa miguu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi huwaga siumiagi, zaidi huwaga nacheka na kusoma sasa, kumbe akili za watu ziko hivi, kumbe akili za watu ziko hivi. Kuna siku moja nishawahi kutania upande huu mwingine, nilishambuliwa sana. Jana nimeenda kutania upande mwingine, nilishambuliwa sana. Kwa hiyo yangu mimi ile pale huwa nafurahi, nacheka na nasema tunaongeza siku za kuishi.
United ambao wengine huenda wameanza kukata tamaa, wanaona mbona tena timu imepanda ligi kuu alafu tunaona kama inataka tena kurudi nyuma.
Usimkatie mtu tamaa. Sawa eh? Na kwenye mpira Tabora United tunasema haishi mpaka iishe. Yaani mpaka tumeona mechi 30 tap tunasema hii imeisha. Tunasubiri ya msimu unaokuja. Nachopenda kuwaambia Watanzania, mashabiki wa Tabora United na wanatabora wenzangu ni kwamba wale washibe, enjoy unavyotaka. Kama unapenda kwenda baharini, ogelea unavyoweza. Kama unapenda kula bata, kale bata unavyojisikia. Tabora United haishuki. Tabora United haichezi playoff. Kula, shiba, garagara, zunguka, yani imba. Kama unacheza mziki wewe cheza. Tabora United, my dear, haishuki na haichezi playoff. Na Tabora United, hii jezi ambayo nimevaa hii, itamaliza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Ubingwa hatuchukui. Nafasi ya pili, ya tatu pale hatuchukui. Nafasi ya nne mpaka nafasi ya tano, ya sita, ya saba za kwetu. Sawa eh? Hizi nafasi tunazichukua kwa
Nafasi ya 4 mpaka ya 7 mnakomea hapo.
nafasi ya nne mpaka ya saba, moja hapo ni ya kwetu. Na hasa tunaitaka nafasi ya nne kwa sababu tunahitaji kushiriki kimataifa na tunahitaji kuwa timu ya mfano. Hivi leo kweli Tabora, ushafika Tabora
Yeah, nimefika.
mara ngapi?
Mara nyingi
Umekaa au umefika tu kaondoka?
anapita tu njia.
Basi hujafika, unapita. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema Tabora napajua, lakini nilikuwa napita.
Yaani unatakiwa nikae muda mrefu sana.
This time ndo nimekaa mwezi mzima Tabora. Tabora wanaipenda timu yao bwana. Tabora huwaambii kitu kuhusu Tabora United. Yaani najivunia kufanya kazi na timu ambayo uking'oa mguu wako dakika 2 dakika 3 unakutana na mtu anakuambia hivi timu yetu, madam, timu yetu vipi? Nilienda stendi jana wakati naenda kukata tiketi ya kuja huku. Walivyoniona tu watu madam subiri. Hivi madam, ilikuwaje tukafungwa ile mechi?
Na KMC 4-2 waliulizia hiyo eh?
Nataka kujibu tu. Watu wamenizingira hivi.
Wanasikiliza nini kinaisibu.
Watu wamenizingira na kwambia mimi nimeenda kukata tiketi jamani, leo nimekuja kukata tiketi, sijakuja kufanya hamasa. Watu wamenizingira kabisa, nianze kutoa maelezo. Jamani ni 1 2 3 4 5. Watu walifurahi na walielewa. Nilichowaambia wanangu, tujiandaeni na mechi ya tarehe 2 tukamtoe Singida.
FA, tubakie kwenye nafasi ambayo inaendelea kwenye hii michuano. Tukitoka Mwanza tunakuja hapa tunajiandaa na mechi ya tarehe 14 dhidi ya JKT Tanzania. Tabora, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tunataka uwe Iraq. Yani kila anayekuja Ali Hassan Mwinyi pale.
Mibomu bomu tena.
Yani kila anayekuja Ali Hassan Mwinyi sisi tunafungulia nyuki tu. Ikikubamba imekubamba. Maana siku hizi watu wanakutana wanatuambia kwamba Tabora nyuki wa Tabora wamekuwa nyuki wa mashineni.
Wakibadilisha dili.
Mimi naniumaga ile kauli. Wasema eti nyuki nye nyuki siku hizi imekuwa nyuki wa mashineni. Sisi sio nyuki wa mashineni.
Kwamba hawanang'ati.
Sisi sio nyuki wa mashineni. Sisi ni nyuki yule ambaye akikung'ata lazima utoke nundu. Ndo sisi hapa. Yaani sisi ni wale nyuki ambao tukung'ata lazima uote manundu, lazima manundu yapate. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu wana Tabora. Narudia. Tuleni tushibe, tunenepe. Kama mtu anataka kunenepa anenepe, anayetaka kuwa modo awe modo. Lakini nawahakikishia ndugu zangu, mashabiki zetu na Watanzania wote, Tabora haishuki, Tabora haitocheza playoff. Tabora United itamaliza msimu wa 2023-24 kwenye nafasi nzuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Christina Mwagala amemaliza kila kitu hapo, ofisa habari na mawasiliano wa Tabora United. Amezungumza vizuri na ameweka msisitizo kwenye nukta hapo. Bila shaka utakuwa umemuelewa kwa uzuri zaidi. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Maki Auto Garage. Hawa ni wauzaji wa spare za magari kutoka Japani, Uingereza, South Africa pamoja na Dubai. Wanapokea pia magari ambayo yamepata ajali, hata yale yenye bima kubwa. Wanapatikana Sinza Mori. Unaweza kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kuweza kujua ni kwa namna gani huduma zao ziko madhubuti. Medali Motors, hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.